Nyosha maelezo ili Mungu akusamee. Adamu anaulizwa umefanya nini? Sasa mke. Hivi Mungu alikuwa anamuuliza hapa aliyekusababishia nini? Anaacha kunyosha maelezo, anaanza chenga chenga. Huyu ndio kafanyaje? Ndio kanishawishi. Alafu Mungu alimuuliza swali vizuri kabisa la tekniki. Anamwambia umekula yale matunda niliyokuagiza. Maana aliyekuwa ameagizwa ni nani? Umekula yale matunda niliyokuagiza usiale. Na anashindwa kunyosha maelezo, anasema uliyenipa ndiye kanipa. Unajua saa nyingine angenyosha maelezo huenda hata zile adhabu asingepewa. Huenda angesamehewa. Mama na yeye angenyosha maelezo haya ya kuongea Kiingereza na Kifaransa Mwananyamala yasingekuwepo. Lakini kwa sababu ya kupindisha maelezo, ndio maana kila kienda kujifungua anaongea Kiingereza na Kifaransa. Kilichosababisha kupindisha nini? Maelezo. Watu hawataki kunyosha maelezo, wanatafuta sababu. Toba ya kweli inayotoka moyoni haitaki upindishe. Nyosha. Mwambie Mungu, sema uliolifanya. Ndio maana wakati mwingine hizi sala za toba tunazokuongoza ni kwa sababu tu mnakata shauri wengi. Lakini utaratibu wa kimungu unatakiwa usimame wewe. Wewe unyoshe maelezo. Hizi zingine sisi tunakutamkia na maneno ambayo hujawahi kufanya. Madhambi aliyofanya mhubiri anakulazimisha na wewe. Sema Bwana Yesu, niliwahi kuvuta bangi. Na wewe unasema niliwahi kuvuta bangi wakati hujawahi. Wewe za kwako zinajulikana. Nyosha maelezo, usitubu dhambi za wengine. Bwana nisamehe, sema Bwana nisamehe, Bwana nisamehe. Niliwahi kubaka wakati hujawahi, niliwahi kubaka. Kwanza unaanza kusema uongo tena. Toba hizi za kulazimishwa na watu. Ndio maana saa nyingine unatamka maneno mpaka mwenyewe unajishangaa. Kwa sababu mhubiri anaongoza ya jumla jumla. Sema namsamehe mume wangu, na wewe mwanaume unasema namsamehe mume wangu. Hivi umeolewa lini? Toba za kushikiwa na watu ulitakiwa useme mwenyewe. Na ndio maana hata unaposalishwa toba yoyote, hakikisha unatubu yale uliyofanya. Mhubiri akitamka useme hayo, mimi sijawahi hapo. Hayo watamkage waliowahi. Hey, kwa nini unatamka ya wenzako wakati hayakuhusu? Tikisa mjani yako, mwambie uwe na akili. Hii si ndio maana nilikwambia siku ile kuna watu wengine wanaimba nyimbo ambazo hata haziwahusu. Wanaimba nyimbo za watu. Nyimbo zingine ni shuhuda za watu. Usidandie kwa sababu muziki umekolea, muziki uko vizuri, uwe makini. Zingine ni shuhuda za watu na zina matatizo yake. Ndio. Nisema wewe unaimbaje nyimbo za watu? Mwanaume mzima na wewe unasema waroni zalisha wameni. Sasa mwanaume na wewe walikuzalisha wapi? Kapinti akajawahi kuzaa, kametulia nyumbani, kanasubiri mwanaume, kanaosha vyombo, waroni zalisha. Unajiombea wakuzalishe wakuache. Nyimbo zingine ni shuhuda za watu. Haleluya! Mwangalie tena jirani yako, mwambie nyosha maelezo. Ndio. Ndio maana matatizo yako yako pale pale. Kwa sababu hutaki kunyosha maelezo, hutaki kuwa wewe. Unataka kila kitu utafuniwe, kila kitu utafuniwe. Hey. Usiwe kama mwanaume wa daa. Nyie sio wanaume wa daa. Nasema usiwe kama mwanaume wa daa ambaye mpaka miwa wammenye. Na yenyewe anaona kutafuna shida, wamenyie. Yeye anywe maji yaliyominywa na wenzake. Wanaume wa daa. Mwakatoba naniangalia. Kwani wewe ni wa daa? Wewe si Mwakaleli?
Barikiwe sana mtumishi, nenda kunywa na kasoda. Mungu akubariki sana. Kuna watu wamenionea wivu uliponiletea hapa. Wala sasa anaharibu. Anaharibu kuniletea. NYOOSHA MAELEZO. Mwambie jirani yako NYOOSHA MAELEZO. Bwana Yesu asifiwe. Ili toba ya kweli kae sawa sawa. Haya, barikiwe sana. I say leo kimeeleweka. Nilitaka nimalize, sijui niongeze kidogo. Maana huenda kuna watu wanaguswa guswa huko. Jina la Bwana libarikiwe. Tikisa tena jirani yako, mwambie NYOOSHA MAELEZO. Ili Mungu akusamee, NYOOSHA MAELEZO. Acha chenga chenga.